Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeokoka mchana wa leo na wasalimu nyinyi wote katika jina la Yesu Kristo. Na nimeokoka na Mungu ni upendo. Mungu anawapenda na ndio anataka kuwafungua kupitia maandiko yake katika kitabu cha Mwanzo 17:5-6 ama Genesis 17:5-6. Maandiko ya Mungu inaongelea kuhusu jina. Kuna nguvu kupitia jina. Na ndio maana maandiko ya Mungu inasema ya kwamba wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litaitwa Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu aliona siwezi kukubariki na hii jina Abraham, lakini nitakubariki kupitia hii jina Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna jina inaweza tuma usiendelee. Kuna jina inaweza tuma usifunguliwe. Kuna jina inaweza tuma usipate baraka. Kuna jina unajaribu kusonga hauwezi songa, ni kwa sababu lile jina lina laana, lile jina lina lifungo, lile jina haliwezi endelea. Na ndio maana Mungu akabadilisha mtumishi wake jina na akamwambia nitakubariki. Nchi yote uendapo nitakubariki. Wakati alibadilishiwa jina, mambo yake akaambiwa nitakubariki. Kwa hivyo kuna jina unaweza itwa ukose baraka. Unaona baraka ni hizi, lakini unajaribu kushika hazikushiki, zinakukimbia. Na ndio unakuta watoto wetu wengine wana grow, wanabadilika. Ni kwa sababu ile jina uliangalia kwenye television, uliangalia kwenye movie, ukamuita ule mtoto akaanza kuingia na ile spirit za mahora. Na ndio unakuta watoto saizi wanaua mama zao, wanaua mababa zao kwa sababu ya jina. Ama ile jina umemuita, mwenye hiyo jina alikuwa anafanya ukahaba. Unakuta umeoleka lakini hautosheki katika ndoa. Uko na bibi mrembo mzuri lakini hautosheki. Shida ni jina. Lazima uambie Mungu takasa jina langu. Lazima uambie Mungu nibadilishie jina langu. Ni kwa sababu mwenye hiyo jina maybe alikuwa mtu wa kwenda mambo za kufanya usherati, kufanya uchawi, alikuwa mganga. Na unakuta hizo mambo za uganga zinakufuata. Unakuta umeokoka lakini unasikia ni lazima niende kwa mganga. Ni lazima nitumie dawa za kienyeji. Lakini hautaki kutumia damu ya Yesu, hautaki kutumia jina la Mwenyezi Mungu. Lazima hizo mambo za kimila zinakuingia. Ni kwa sababu mwenye jina alikuwa anakimbilia mambo za usherati, alikuwa anakimbilia ukahaba, alikuwa anakimbilia ulevi. Unakuta mtu ameokoka lakini ikifika Friday unamkuta ako pale kwenye disco. Amesimama pale na mzinga na wine. Anasema maandiko ya Mungu imesema tukunywe kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuta watu wameokoka wananena na ndimi lakini kuna mambo wanafanya. Shida sio hao, ni lile jina walioitwa. Hawajabadilishiwa jina, lile jina halijatakaswa, lile jina halijaoshwa. Na ndio maana unakuta zile mambo kama ule mwenye hiyo jina hakuwa anaoleka, hata wewe hautaoleka, utaoleka ukitoka. Kama ile jina alikuwa mtu wa kubadilisha wanaume, pia wewe unabadilisha wanaume na wanawake. Shida sio wewe, ni jina. Ni wakati wa kuambia Mungu badilisha jina langu. Ni wakati wa kuambia Mungu kibadilisha jina langu, najua utaniokoa, najua utaniinua, najua utanipeleka kiwango kingine. Ni wengi wangetamani kuishi vizuri. Ni wengi unakuta ameokoka lakini ako na ile tamaa ya kuiba, ya kuvutiwa na tuvitu twa watu. Shida sio yeye. Shida ni jina. Mwenye jina alikuwa mtu wa kutamani vitu za watu, alikuwa mtu wa mkono mrefu, mtu wa kuguzaguza. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuta mtu ameokoka lakini anasikia kulala na mwanamke mwenzake. Unasikia hiyo kitu kinakuja, unatamani mwanamke mwenzako. Sio shida, shida sio wewe, kwa sababu unakuta unaomba, unaambia Mungu niondolee, unakuta unatenda dhambi yenye hautaki. Ni kwa sababu mwenye hiyo jina alikuwa analala na wanawake wenzake, mwenye hiyo jina alikuwa analala na wanaume wenzake, mwenye hiyo jina alikuwa anaenda anafanya mambo za giza. Na ndio unakuta wengine wanaenda kwa Mungu, mambo isipoelewekana ama isipofika vile wanavyotaka, unakuta Mungu mtu ameenda kujichanganisha na mambo za uchawi. Ni kwa sababu mwenye hiyo jina alikuwa anaenda kwa uchawi. Wengi tunapitia majuto katika jina, wengi tunapitia kuhangaika kupitia jina, wengi tunateseka kupitia jina, wengi tunalia kupitia jina. Ni wakati wa kuambia Mungu enough. Mungu badilisha jina langu.
Vile ulivyobadilisha Ibrahim, nibadilishie jina. Bwana Yesu apewe sifa. Alimbadilishia jina na akambariki. Kwa hivyo ukibadilishiwa jina utabarikiwa, utainuliwa. Ibrahimu wakati alibadilishiwa jina, mambo yake Mungu alimwambilia mambo mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna jina inaweza tuma usifanikiwe. Kuna jina inaweza tuma usiendelee. Kuna jina inaweza tuma hata kama uko na kibali, kibali yako isiinuke kwa sababu ya lile jina. Ni wakati wa kuambia Mungu, badilisha jina langu, maana ukibadilisha nitabarikiwa. Badilisha watoto wangu jina lao, maana ukiwabadilisha watafuata njia zako. Unakuta wakati mwingi tunatamani Mungu, tunatamani kusoma neno, lakini kwa sababu ya zile majina zinatu affect. Ni wakati wa kuambia Mungu, badilisha jina langu. Ukinibadilisha nitafunguka macho. Ukinibadilisha nitabarikiwa. Ukinibadilisha nitaona njia. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Kwa hivyo kuna mambo unapitia, umejaribu kufunga, mambo ni ile ile. Unajaribu kuwekelewa mikono, unajaribu kupakwa anointing, shida ni ile ile. Nijaribu, ambia Mungu, nibadilishie jina. Jina lako liko na tatizo. Hebu angalia jina lako limetoka wapi. Hebu angalia mwenye aliitwa kama wewe, ama mahali jina lako limetoka, alikuwa akifanya nini? Na sio wote wanasemanga. Kama mtu alikuwa mchawi hawezi kuja kuambia nilikuwa mchawi. Kama mtu alikuwa mrogi hawezi kusema nilikuwa na roga. Kama mtu alikuwa mwenye wivu, unakuta watu wameokoka lakini wako na wivu, sio kupenda kwao. Jina yenye wameitwa, wenye jina walikuwa watu wenye wivu, hawataki wengine waendelee. Na ndio unakuta wengine wanapigana kwa kanisa, mapasta wanapigana, shida ni jina yao. Kwa sababu kuna wivu. Mwenye hiyo jina alikuwa mwenye wivu, mwenye jina alikuwa mwenye chuki, mwenye jina hakuwa anataka watu waendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Hebu angalia jina lako, maana ya jina lako ni nini? Na mwenye hiyo jina, zile mambo unataka kufanya, mwenye hiyo jina amefanya. Kuna wakati mwingine unataka kujenga nyumba ya mawe, lakini lile jina linakuambia hapana, kwetu hakuna mwenye hiyo jina amejenga nyumba ya mawe. Nobody. Unataka kununua gari, unasikia hapana, mwenye hiyo jina hakununua gari. Kwa hivyo wakati umepanga pesa, magonjwa inatokea. Wakati umepanga pesa za kufanya nini kazi, unavutwa, mambo inaharibika. Ni kwa sababu mwenye hiyo jina hakuoleka, mwenye hiyo jina hakujenga, mwenye hiyo jina hakuzaa, mwenye hiyo jina alifanya mambo maovu. Kwa hivyo ni wakati wako wa kwenda siri kwa Mungu. Umlilie Mungu na umuombe Mungu akutakasie jina lako, alioshe jina lako ili likakubalika. Na Mungu awabariki wakati mnatii neno lake.